Siku hii kwa majira yake. Watu tumekusanyika hapa, umati mkubwa, ni kwa neema tupatayo kwake Mungu Baba. Mungu yeye siku zote atuwazia mema. Hakuna mtu aliyejua siku kama hii, kama tutakuwa na kusanyiko kama hili, kusanyiko takatifu lenye faida kubwa. Muhashamu Baba Askofu Sadoki Makaya, tunakupongeza pamoja na baraza lako kuona leo tuwe na ibada kama hii.
Ibada hii siku ya leo ni ya furaha, ni ya amani, ni ya upendo, ni ya baraka, ni ya uzinduzi wa mradi wa dayosisi, ni ya kuanzisha mradi wa dayosisi, ni ya uzinduzi wa mradi wa dayosisi, ni ya kuanzisha mradi wa dayosisi. Ibada hii siku ya leo ni ya furaha, ni ya amani, ni ya upendo, ni ya baraka, ni ya uzinduzi wa mradi wa dayosisi, ni ya kuanzisha mradi wa dayosisi, ni ya uzinduzi wa mradi wa dayosisi, ni ya kuanzisha mradi wa dayosisi.
Uzinduzi wa mradi wa ujasiriamali kweli umeunganishwa na mahafali kwa wanachuo wa kwanza hao kuhitimu kozi hiyo ya ujasiriamali. Uzinduzi wa mradi wa ujasiriamali kweli umeunganishwa na mahafali kwa wanachuo wa kwanza hao kuhitimu kozi hiyo ya ujasiriamali. Sherehe hii ni nzuri imefanyika katika ofisi kuu, ni furaha kubwa. Sherehe hii ni nzuri imefanyika katika ofisi kuu, ni furaha kubwa.
Baba Askofu Sadoki Makaya, twakupongeza kwa vipawa vyako, e Baba, kweli twakupongeza kwa mawazo yako mazuri Baba, twakupongeza ulivyoamua kuleta ibada eneo hili. Baba Askofu Sadoki Makaya, twakupongeza kwa vipawa vyako, e Baba, kweli twakupongeza kwa mawazo yako mazuri Baba, twakupongeza ulivyoamua kuleta ibada eneo hili.
Wananchi wote wa Bugaga twawapongeza kuendelea kulitunza eneo hilo. Wananchi wote wa Bugaga twawapongeza kuendelea kulitunza eneo hilo. Mwenyekiti serikali ya kijiji na mtendaji Barozi wa nyumba kumi kwa umoja wenu, hata na diwani anayewakilisha wananchi. Barozi wa nyumba kumi kwa umoja wenu.
Bila kusahau halmashauri ya wilaya Kasulu, bila kusahau halmashauri ya wilaya Kasulu, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya mwangalizi, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya mwangalizi. Bila kusahau ofisi ya mkoa wa Kigoma, bila kusahau ofisi ya mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa,